Kila mtu duniani ni kitabu na kila kitu duniani ni kitabu. Kuwa kitabu ni jambo moja, kuwa kitabu kitakachoishi ni jambo jingine. Unaweza kuwa kitabu lakini kisiweze kuishi hata siku ambayo utakapoondoka duniani. Yaani unakuwa kitabu kisichokuwa na alama. Kuna vitabu vingi sana ambavyo vina alama kubwa hapa duniani. Moja ya hicho kitabu ni Ikulu ya Marekani, kwa jina maarufu ni White House. Tunakusimulia kwa kukuletea mambo 15 muhimu kuhusu kitabu hiki cha Ikulu ya Marekani. Moja, kwa nini iliitwa White House? Kitu pekee kitakachokuja akilini mwako unaposikia neno White House ni Ikulu ya Marekani. Hii ndio alama kubwa na ya kipekee ambayo Marekani imefanikiwa kuiweka. Miaka 200 iliyopita kulikuwa na mjadala mkubwa sana kuhusiana na makazi sahihi ya rais wa Marekani. Kwa wakati huo rais wa Marekani alikuwa George Washington, ambaye kwa kipindi hicho alikuwa na makazi sehemu tatu. Sehemu ya kwanza aliyokuwa akiishi ilikuwa ni New York, sehemu ya pili ilikuwa ni Philadelphia na sehemu ya tatu ilikuwa ni Pennsylvania. Mjadala mkubwa ulikuwa makazi rasmi ya rais wa Marekani yawe kusini au kaskazini mwa Marekani, na kwa wakati huo Marekani haikuwa na states upande wa magharibi. Rais George Washington alichagua eneo la Potomac River, lakini Maryland na Virginia walijitolea ardhi ambayo ilikuwa inapatikana kusini na kaskazini mwa Marekani. Ardhi hii ilionekana kuwa sawa ili kuondokana na mgongano wa wapi ikulu ijengwe kati ya kaskazini na kusini mwa Marekani, kwa sababu ardhi hii ilikuwa kwenye mpaka wa sehemu hizi mbili. George Washington aliamua kuita ardhi hii kama wilaya ya Columbia kwa heshima ya Christopher Columbus. Ujenzi ukaanza rasmi mwaka 1798. Walijenga kwa kutumia chokaa nyeupe ili kuepuka mawe waliokuwa wanayatumia kujenga yasigande. Pia ilikuwa inasaidia kupambana na hali yoyote mbaya ya hewa. Majina mengi yalitumika kama utambulisho wa ikulu ya Marekani, majina kama President House na Executive Mansion. Lakini mwaka 1901 aliyewahi kuwa rais wa Marekani Theodore Roosevelt aliamua kuita ikulu ya Marekani jina la White House, na ndio ukawa mwanzo wa jina hili kutumika. 2. Aliyebuni jengo sio Marekani. Baada ya mipango ya kufanya kazi na mmoja wa wasanifu wa majengo kutoka Ufaransa, Pierre L'Enfant, kushindikana, rais wa Marekani kwa kipindi hicho George Washington aliamua kumtumia msanifu wa majengo kutoka Ireland James Hoban kwa ajili ya kubuni White House itakavyokuwa. 3. White House ilijengwa na watumwa. Ni habari mbaya ambayo Wamarekani wengi hawapendi sana ifahamike, lakini siri hii ilishindwa kukaa moyoni kwa mke wa aliyewahi kuwa rais wa Marekani Barack Obama, Michelle Obama. Mwaka 2016 tarehe 24 ya mwezi wa 7, Michelle Obama alieleza hisia zake namna ambavyo watumwa walitumika kuijenga Marekani imara pamoja na kuijenga White House. Asilimia kubwa ya wafanyakazi waliokuwa wanajenga White House ni watumwa. Hata baada ya kukamilika White House, watumwa walitumika kwenye marekebisho madogo kwenye White House chini ya marais 7. Historia inaonyesha Rais Madison aliwatumia watumwa kurekebisha White House mwaka 1814 na mwaka 1818. 4. Gharama za ujenzi. Inakadiriwa thamani ya jengo la White House mpaka sasa hivi ni dola za Kimarekani milioni 110. Achana na gharama hizi, kila mwaka hutumika dola za Kimarekani milioni 1.6 kwa ajili ya marekebisho madogo madogo. 5. Ukubwa. Eneo la White House limechukua ardhi yenye ekari 19. Jengo la White House limechukua zaidi ya square za miguu 55,000. Jengo hili lina jumla ya vyumba 132, bafu na choo 35, milango 412 na madirisha 147. Rangi iliyotumika kupaka eneo la nje ya jengo ilichukua idadi ya galoni 570. 6. George Washington hakuishi White House. Unaweza ukashangaa kidogo kwa sababu huyo ndio rais ambaye alianzisha ujenzi wa White House mwaka 1798, lakini kwa bahati mbaya kabla ya White House haijakamilika, George Washington alifariki dunia mwaka 1799 na White House ilikuja kukamilika mwaka 1800, mwaka mmoja baada ya kifo chake, na rais wa kwanza kuishi White House alikuwa ni John Adams mwaka 1800. 7. Ilipita karne moja White House bila kuwa na umeme.
Maisha yaliendeshwa na gesi ndani ya White House. Hakukuwepo na umeme ndani ya White House kwa muda wa karne moja. Rais wa kwanza kuona umeme ndani ya ikulu hiyo alikuwa ni Benjamin Harrison mwaka 1891. 8. Watu waliruhusiwa kwenda kunywa pombe White House. Ushawahi kufikiria kama siku moja kukawa na ruhusa watu kwenda kunywa pombe kwenye ikulu? Hii ilitokea mwaka 1800 mara tu baada ya White House kukamilika. Rais wa kwanza kuishi kwenye White House John Adams kuwapa ruhusa wananchi kwenda kwenye ikulu hiyo kwa ajili ya kula na kunywa pombe, akiwa anaamini kuwa White House ilikuwa ya watu na ilikuwa kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wa kawaida. 9. Wanajeshi wa Uingereza waliichoma moto White House. Kwenye vita kati ya England na Marekani iliyoanza mwaka 1812, wanajeshi wa Uingereza walifanikiwa kuchoma moto kwenye ikulu ya Marekani tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 1814. Wakati huo rais wa Marekani alikuwa James Monroe, ambapo wakati wa tukio alikuwa sehemu ya juu ya White House. White House ilijaribu kuchoma moto tena mwaka 1922, wakati ambapo rais wa Marekani kwa kipindi hicho alikuwa ni Herbert Hoover akiwa ndani ya ikulu hiyo. 10. Jaribio la kumuua rais lilifanyika White House. Tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 1950 lilifanyika jaribio la kumuua rais wa Marekani, kwa kipindi hicho akiwa ni Harry Truman ambaye alikuwa rais wa 33 wa Marekani. Jaribio hili liliongozwa na watu wawili ambao ni Torresola Roura na Oscar Collazo. Hawa walikuwa viongozi wa Nationality Party of Puerto Rico ambao walikuwa wanadai uhuru wao kama watu wa Puerto Rico. Wao waliamini kuwa ulikuwa wakati sahihi kupata uhuru wao mbele ya Marekani, ndio maana walikuwa wanapigania uhuru huu. Kwenye jaribio hili watu kadhaa ndani ya White House walijeruhiwa pamoja na kuuawa, lakini rais wa Marekani wa wakati huo alikimbia mpaka Maryland, sehemu ambayo ilikuwa salama kwa maisha yake. 11. Filamu ya kwanza kuigizwa ndani ya White House. Woodrow Wilson ndiye mwanadamu ambaye alishawishika kufanikisha filamu hii ya masaa matatu, baadhi ya vipande kuchukuliwa ndani ya White House. Filamu ya Birth of Nation ya mwaka 1915 ndiyo filamu ya kwanza kwa baadhi ya vipande vyake kuchukuliwa kwenye ikulu hiyo. Birth of a Nation mara ya kwanza ilitakiwa iitwe The Clansman na ni filamu iliyoongozwa na kuzalishwa na D.W. Griffith na star wa movie alikuwa ni Lillian Gish. Mwongozo wa filamu hii ulitokana na riwaya ya The Clansman iliyokuwa imeandikwa na Thomas Dixon. Birth of a Nation ilihusu vita vya wenyewe kwa wenyewe wa Marekani, na ndani ya filamu hiyo kulikuwa na kipande cha kumteka aliyewahi kuwa rais wa Marekani Abraham Lincoln. 12. Kuna mizimu mingi White House. Abigail Adams, mke wa aliyekuwa rais wa Marekani John Adams, aliwahi kuona mzimu kwenye chumba kilichokuwepo mashariki mwanzoni mwa miaka 1800. Baada ya mtoto wa kiume wa aliyewahi kuwa rais wa Marekani Abraham Lincoln kufariki, mke wa Abraham, Mary Todd Lincoln, aliwahi kushuhudia mzimu wa mtoto wake Andrew Jackson. Siri hii alimwambia rafiki yake wa karibu. Kuna chumba kinaitwa Rose Room ambapo kilikuwa karibu na chumba cha Andrew Jackson na ndiko sauti yake iliposikika. Kati ya mzimu ambao unaonekana mara kwa mara White House ni mzimu wa aliyewahi kuwa rais wa Marekani Abraham Lincoln. First Lady Grace Coolidge aliwahi kuona mzimu huo. Waziri Mkuu Winston Churchill aliwahi kuushuhudia. Aliyewahi kuwa malkia wa Uholanzi, Malkia Wilhelmina, aliwahi kushuhudia mzimu huo wa Abraham Lincoln. 13. Kuna maduka mall kwenye basement, sehemu ya chini ya White House. Sehemu ya chini ya White House, yani basement, ni zaidi ya Mlimani City ya hapa Bongo. Kuna maduka mengi ya maua yanayouza samani za ndani na bidhaa mbalimbali. Pia sehemu hiyo ya chini ya White House kuna sehemu ambayo rais wa Marekani hutumia kama sehemu ya mkutano na washauri wake. 14. Rais hununua chakula. Moja ya kitu ambacho mwanzoni kilikuwa kinadhaniwa na wengi ni kuwa rais wa Marekani huwa anapikiwa chakula bure tu pamoja na mahitaji mengine kama vinywaji, lakini huo sio ukweli. Ndani ya White House kuna majiko matatu ambayo hupika chakula, ikiwemo jiko la familia pamoja na jiko la rais. Rais huwa anakatwa kwenye mshahara wake kama sehemu ya malipo ya chakula pamoja na vinywaji ndani ya White House. 15. White House ilikaribia kubomoka.
Kutokana na anguko la uchumi mwaka 1948, Rais wa Marekani kwa wakati huo Theodore Roosevelt alikosa pesa za kufanyia marekebisho kwenye White House, hali ambayo ilipelekea kuwa na mianya ambayo ilisababisha kukaribia kuanguka kwa ikulu hiyo. Makala hii imeandikwa na Martin Kiyumbi. Subscribe ili kupata makala nyingi zaidi za aina hii.